Nataka niruhusu watu ambao umepokea muujiza kupitia simu yako ndani ya siku tatu.
I want to allow the people that you have received your miracle through your cell phone.
Mungu ametenda miujiza na najua umetendewa.
God is working miracles, and He knows that you have received.
Sina mashaka na lile nililolisema limetendeka kwa jina la Yesu.
I have no doubt with that I said. It is done in the name of Jesus.
Haleluya. Umetendewa ndani ya siku tatu hizi.
You have received within these 3 days.
Mungu ametenda miujiza.
God is working miracles.
Umepokea kazi, umelipwa pesa, umepokea muujiza.
You have received it. You have been paid. You have received your miracle.
Nyosha mkono juu, wahudumu watakuona popote ulipo.
Lift up.
Kaka hapa anasema yeye alikuwa hapati kazi.
Alikuwa hapati kazi kwa muda gani?
Ndio mtume. Lakini
Kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu. Nini kimetokea? Tuambie mhudumu.
kilichotokea, amepokea kazi mfululizo siku ya jana baada ya kuinua simu.
Umepokea mfululizo siku ya simu mpaka mkeo ameshangaa.
Sana, mpaka mke wangu akashangaa sana.
Pigia Yesu makofi.
Apostle,
Watakutafuta pale.
dada hapa anasema na yeye amepokea muujiza wa simu.
Nini imetokea?
Amepokea 400,000 siku ya jana baada tu ya maombi.
Ulikuwa hujaitegemea 400,000
Ndio, nilikuwa sijaitegemea. Ndio.
ulipoinua simu.
Ndio, niliinua simu ndogo hii hapa, then leo asubuhi nikatumiwa message asubuhi na Airtel Money.
Hiyo simu uliyoinua ina thamani ya 400,000.
Simu hii hapa ndo niliinua jana.
Hata 100,000 haifiki, si ndio?
Hii ndo ya 400,000.
Hiyo ndogo uliyoinua
Hii hapa ni ya 200,000, nimetumiwa nikaambiwa 200,000 ninunue simu na 200,000 ya mtaji.
hiyo hapo, hiyo kubwa uliinua hiyo simu ndogo, umepokea huku.
Ndio. Ndio. Nilinunua hii ndogo. Ndio.
Piga Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Apostle, mama hapa.
Nini imetokea?
Kaka anasema kwa mwaka mzima alikuwa anadai pesa na halipwi.
Yuko wapi?
Hapa mtume mbele yako.
Alikuwa anadai pale pale,
Kwa mwaka mzima alikuwa halipwi.
halipwi.
Halipwi mtume, lakini leo amepigiwa simu anaambiwa kesho afate pesa yake Babati.
Babati.
Ndio mtume.
Pigia Yesu makofi. Umedai mwaka mzima hakupi.
Ndio.
Leo bila wewe kuwatafuta wamekutafuta.
Ndio.
Kila mwenye kitu chako atakutafuta yeye. Hela ni yako, unakuwa mtumwa kuifuata tena. Nasema hawatatulia mpaka wamekulipa.
Mtume, dada hapa yeye anasema alijimaliza pesa yote mpaka nauli ya kurudi Longido.
Lini? Jana ulijimaliza mpaka senti ya mwisho.
Jana mtume. Ndio.
Aha.
Amepokea pesa nauli ya kurudi Longido baada ya kongamano.
Amepokea baada ya kujimaliza.
Ndio mtume.
Nani amekutendea?
Ni Yesu.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Aha.
Mama huyu anasema alifika hapa akiwa hana hata nauli.
Hata nauli.
Hata nauli.
Ndio.
Wakati wa kuombea simu akanyanyua simu yake.
Aha.
Na kwa muda mrefu alikuwa hajauza matofali yake.
Hajauza muda mrefu matofali.
Hajauza muda mrefu matofali yake.
Ndio.
Mara tu baada ya kuombea simu akapokea ujumbe matofali yake yameuzwa.
Yote.
Yote.
Umefurahi mama?
Nimefurahi Apostle.
Nani amekutendea?
Ni Yesu.
Pigia Yesu makofi. Miujiza hiyo imetendeka kwa watu wengi sana.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa na yeye alinyanyua simu na amepokea muujiza wa pesa.
Yuko wapi?
Huko mtume.
Amepokea muujiza, alinyanyua jana.
Ndiyo mtume, na jana ile ile amepokea.
Hukuitegemea.
Sikuitegemea.
Nenda ukafanikiwe zaidi.
Mtume baba.
Hii inamaanisha milango yenu imefunguka kiuchumi.
This means the doors are open financially.
Wewe mtu unayemdai tangu lini akakutafuta? Wakati yeye unayemdai ndio anakukimbia. Sasa hivi atakukimbilia kulipa.
Apostle, muujiza umetokea hapa.
Nini imetokea pale?
Huyu mama jana alijimaliza shilingi 20,000.
Alijimaliza 20,000.
Ndio, ndani ya muda mfupi baada ya hapo akapokea pesa shilingi 50,000.
Ndio.
Hakutarajia kabisa.
Hakutarajia.
Ndio mtume.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Hiyo inamaanisha milango yako imefunguka.
Amina.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama anasema kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa anamdai mtu 500,000 bila kumlipa.
Alikuwa hamlipi.
Ndio mtume. Baada ya siku ya leo hapa amefika, ameambiwa aende afuate pesa zake.
Afu wamekwambia ukafuate lako.
Ameniambia njoo sasa hivi uchukue hela yako.
Bila wewe kuwatafuta wamekutafuta.
Sasa hivi.
Watakutafuta.
Apostle, baba hapa naye amepokea pesa ya muujiza jana baada ya kuinua simu.
Nini imetokea?
Amen. Jana nilimaliza hela yote nilikuwa nayo.
Ulijimaliza yote?
Yote. Lakini baada ya kwenda nyumbani nikalala, asubuhi nimekuja nikaa kiti hiki ni
Ulikaa kiti hicho hicho?
Saa 4 nikawashangaa tu mtu amenitumia hela.
Amekutumia hela?
Na nilikuwa sikumuomba.
Ulikuwa wala hujamuomba?
Sijamuomba.
Nenda ukafanikiwe.
Apostle,
Sikiliza, kama mikosi na mabalaa yanakujaga bila taarifa, kwa nini hela isije bila taarifa?
If cars can why can't money be the same?
Mpaka uitafute itakutafuta.
Money will be looking for you.
Endelea.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu anasema alikuwa anamdai mtu pesa yake toka 98.
Yuko wapi?
Huyu hapa mtume.
Aha.
Anasema mpaka mtoto amemaliza chuo. Lakini anasema leo wakati anakuja huko amekutana naye kwenye gari akamwambia aende akachukue hela yake 700,000 mtume.
Tayari.
Furahi mama.
Nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe.
Nani amekutendea?
Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi.
Dada hapa naye amerejeshewa fedha zake za biashara alizokuwa anadai miezi 6.
Umedai miezi 6 hakulipi?
Ndio mtume.
Imekuwaje?
Jana saa 1:10 huyo Baada ya maombi nilivyonyanyua simu juu, huyo dada akanipigia saa 1:10.
Baada ya maombi.
Akaniambia, Happy, hela zako za biashara uje uchukue.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada anasema aliachana na mume wake kwa miaka 4. Lakini jana mara baada tu ya kutoka hapa mume wake kampigia simu anaomba waonane.
Watarudi kwa jina la Yesu.
Kwa muda wa miezi 6 mama huyu alikuwa anamdai mtu milioni 14. Milioni 14 kwa muda wa miezi 6.
Ndio.
Na kila akiwa akipiga simu yule mtu alikuwa akimkatia simu.
Anakata simu.
Anakata simu.
Nini kimetokea?
Mara tu baada ya maombi ya simu ametumiwa message kwamba siku ya Jumanne atalipwa fedha zake zote.
Pigia Yesu makofi. Mama, umefurahi?
Nimefurahi Apostle.
Nani amekutendea?
Ni Bwana Yesu.
Jana amekupigia bila wewe kumtafuta. Alikuwa akimpigia anakata nini? Sasa ni yeye anapiga.
Muujiza mwingine hapa mtume.
Nini imetokea?
Huyu dada anasema wakati wewe unazungumza hapa alikuwa anamdai mtu pesa, ametumiwa message kwamba pesa zako nimeshaacha ofisini kwako tajiri.
Amekwambia ameshaacha?
Ndio.
Ofisini kwako?
Ndio, amenitumia message.
Na ulikuwa unamdai?
Ndio.
Alikuwa akulipi?
Ndio.
Hawatatulia na pesa zenu. Njoo. Yoyote aliyekalia mali yako hatatulia.